Unafaa ucheki eneo gani? Shetani. Ukiona mtoto wako unazungumzia tutoto dudo, hata tudogo twa kina Feva. Ukiona kameanza kuact vibaya tofauti, unacheki eneo gani? Mahusiano yake na wengine, wala ambao anahusiana na wao. Glory to God. Hallelujah. So huyu ndugu aliendelea kutenda dhambi akiwa kanisani na hakuwa na marekebisho au masahihisho yeyote. Ako kanisani, anatembea katika dhambi, hakukuwa na marekebisho wala masahihisho yoyote kwake. Na hii inatuonyesha nini? Walifariji dhambi mpaka Paulo alipokuja. Walifariji hiyo dhambi, walijifariji nayo, walifurahikia hicho kitendo. Kanisa lote lilikuwa limemjua kwamba huyu ndugu anasini na mke wa baba yake, lakini baada ya kujua hakukuwa na marekebisho wala masahihisho yoyote kwa huyo ndugu. Haleluya. I hope tuko hapa. Nimesema ilikuwa open sin. Haleluya. Haikuwa dhambi ya sirini. Hii si swala ati unaenda kumuuliza mtu umefanya hivi alafu anakuambia hapana, wamenitanganyia. No, hii ilikuwa open. Kila mtu kanisani alikuwa na clue na picha ya kweli kwamba huyu ndugu anafanya kitendo hiki. Haleluya. So kanisa lilikuwa linajisifia. Wanamsifu ndugu, wanamwambia wewe ni shujaa. Wewe ndio GNC mwenyewe, hautishiki. So walikuwa wanafurahia, wanamtia nguvu katika hiyo hali. Haleluya. Mpaka Paulo alipokuja. So hiyo ilikuwa open sin. Dhambi ya wasi kabisa. Nataka uninukuu vizuri. Ilikuwa dhambi ya wasi. Yaani ndugu amefanya, anafanya wasi wasi, si kujificha. Hakuwa anajificha, alikuwa anafanya wasiwasi kabisa. Na kanisa hawakuona ni shida. Kanisa halikuona ni shida. Kanisa halikuona ni shida. Ikawa kama faraja yao. Ilikuwa kama faraja yao kwamba anafanya vizuri. Walikuwa wanaona ndugu anafanya vizuri. Ndugu ni shujaa kweli kweli. Ni kama tu leo vile GNC wa leo, GNC wetu wanawatukana viongozi, halafu mpaka na wachungaji wanawasifia. Viongozi wengine wanaambia endeni kwenye mabarabara na mapango mwende mtai haki yenu. Hii mnajua kile mnaletea watoto wa watu. Haleluya. Mnafurahikia wakati watoto wengine wataliwa na laana. Mnafurahikia wakati watoto wenyewe watawawa. Mnaharibu kisasi. Badala ya kusimama katika kweli na kuambia vijana no, enough is enough. Hakuendangu hivyo. Watu wa umri wanaheshimiwa. Glory to God. Wanapokosea kuna namna ya kusahihishwa. Kuna namna ya kufuata. Hallelujah. Glory to God. Ukiangalia hapo, Mungu hakutili nao kwa kuwapika kwa magonjwa. Ukiangalia hii scenario ambayo kanisa, kumbuka hata kanisa linachukuliwa limekosea kwa kufurahia hicho kitendo, lakini hatuoni Mungu akitili na wao kwa kuwapika na magonjwa. Maana kuna hii misemo ya ajabu sana. Hadi kwa sababu mtu mmoja ametenda dhambi, sasa Mungu anapiga kanisa. Ni kama tu kile kilifanyika pande ya US kule, moto kachoma kweli. Watu wanasema watu walimkufuru Mungu. So kama walimkufuru Mungu, Mungu akawachoma, akaachilia moto. Wakati mwingine mpaka tuwe very sensitive. Hallelujah. So kanisa hili ndugu anafanya kitendo hiki, kanisa linafurahia. Hatuoni Mungu akiwapika na magonjwa. Hatuoni. Hatuoni Mungu akisema mmetenda dhambi sasa ninawaadhibu kwa magonjwa. Paulo alipokuja kuzungumza, Tunaona namna anavyorekebisha hii hali, anarekebisha sawasawa na vile ambavyo Mungu hufanya. Glory to God. Anarekebisha sawasawa na vile Mungu hufanya. So Paulo anaelezea hukumu ya watu juu ya dhambi ambayo tunaiona mstari wa 3. Kwa maana kwenu nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha mhukumu yeye aliyetenda jambo hilo kana kwamba nikiwapo. So Paulo ni mstari wa 3, Paulo anaonyesha namna ambavyo hii hali inahitaji kushughulikiwa pale. So Paulo anaongea nao kuhusu vitendo vyao. Anahukumu vitendo vyao, anahukumu mwenendo wa kanisa la Wakorintho, vitendo vya kuishi katika mwili. Wanaishi katika mwili, wanaishi katika ugomvi, wanaishi katika usuta, wanaishi katika vitina. Kanisa lilikuwa lina mambo ya mwili, wametoka, hawaenendi tena katika rohoni, wanaenenda mwilini. Vitina vimejaa, usuta umejaa, ugomvi umejaa, zinaa imejaa, kuabudu sanamu imejaa. Sema kwenu kuna usuta, kuna ugomvi, kuna vitina. So Paulo alikuwa anapambanua huo mtembeo kwamba sio wa asili yao. Licha kuwa kuna haya mambo, lakini hiyo si asili yenu. Huu sio mtembeo wenu. Huu sio utambulisho wenu. Yaani kusomea mahali. 1 Corinthians chapter 3 verse 3. 1 Corinthians 3 verse 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuta, kuna vitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Kumbuka, ukitaka kuelewa Biblia unasoma Biblia yote. Haleluya. Ukitaka kumuelewa Paulo uendi na kifungu moja. So nimetaja usuta, vitina kwa sababu iko huku humu humu ndani. Haleluya. Ni maonyo ambayo Paulo alikuwa anaongea na wao. Kulikuwa na usuta, kulikuwa na vitina, kulikuwa na yani watu walikuwa wanatembea kwa jinsi ya mwili. So Paulo anawaambia kwamba kama kwenu kuna hii. So Paulo anawasaidia kwamba huu si mtembeo wenu. Hii si asili yenu, si utambulisho wenu huu. Mnatembea kwa jinsi ya mwili. Mnatembea kwa jinsi ya mwili. So kulingana na 1 Corinthians chapter 5 kuhusiana na jambo la huyu ndugu, inatufanya tuone ishu ya dhambi katika kanisa, namna ambavyo inafaa kushughulikiwa kulingana na 1 Corinthians chapter 5 penye tumesoma. Hii inatufundisha na inatusaidia kuelewa kitu. Anataka tuweze kuona ishu ya dhambi katika kanisa, namna ambavyo inafaa kushughulikiwa, namna ambavyo inafaa kushughulikiwa. Na ndio sababu tunapewa mfano wa huyu ndugu anayeishi kwenye dhambi. Haya, tunaona kwamba huyu ndugu alifanya dhambi ya hadharani. Aliishi katika hiyo. Ilikuwa alifanya kama ni maisha yake ya kawaida. Kwake ilifanyika kama tabia. Yaani ilifanyika kuwa ni kitu tu cha mazoea, ni kitu cha kawaida. Hapa hamna shida. Na haikuwa jambo la siku moja. Huyu ndugu hakufanya siku moja, ilikuwa ni mazoea. Aliishi kwa mazoea kwa kwenda na mke wa babaye. Hivyo Dhambi kama hiyo inashughulikiwa hadharani ili iwe funzo kwa wengine. Haleluya. Dhambi kama hiyo inashughulikiwa hadharani pia, kwa sababu ni amezoea, imekuwa ni tabia, imekuwa ni hali yake ya kawaida. Dhambi kama hiyo inashughulikiwa hadharani ili iwe funzo kwa wengine. Hiyo huiti mtu chemba. Hiyo inashughulikiwa hadharani. Lazima ishughulikiwe wasiwasi ili wengine wapate kujifunza katika hilo, wapate kuona si kitendo kizuri tena. Lazima ishughulikiwe hadharani ili watu wengine waone, wajifunze. Mstari wa 5, 1 Corinthians chapter 5 verse 5. Kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Mtu anatolewa kwa shetani. Anasema kumtolea shetani mtu huyo. Hii inaongelea nini? Hukumu. Kumtolea shetani, hii inaongelea hukumu. Inaongelea hukumu. Kupambanua ni kupambanua hicho kitendo. Ni masahihisho katika, hayo ndio masahihisho katika Agano Jipya. Mnapambanua hicho kitendo. Anaposema kumtolea shetani, si kumtolea shetani roho, maana shetani anaiba, anaua, na anaharibu na anaua. Ukimtolea shetani mtu ataua kweli kweli. Anasema namna mnavyopambanua hicho kitendo, namna ambavyo mnahukumu hicho kitendo. Hiyo ndio njia anasema kumtolea shetani, ni ili huyu mtu aweze kunyosha njia zake, apate kufikiri sawasawa na neno la Kristo. Yaani namna mtahukumu hicho kitendo, namna ambavyo mnakichukulia hicho kitendo, msikichukulie kama furaha, msichukulie kama kitendo kizuri. Mnahitaji mkikataa hicho kitendo katikati yenu. Haleluya. Ili ndugu aanze kufikiri sawasawa na neno la Mungu, aanze kutembea sawasawa na neno la Kristo. Kwa hiyo masahihisho hayaji kumuumiza mtu. Wakati mtu ametenda dhambi, mtu amekosea, masahihisho, marudia hayaji kumuumiza mtu. Inakuja kuweza kumfanya mtu awe kamili. Kazi ya masahihisho ni kumfanya mtu awe kamili, mtu awe aliyekamilika. So 1 Corinthians chapter 5 verse 5, hawa Korintho walikataa kutendea kazi neno la Mungu. Walikataa kutendea kazi neno la Mungu. Walikataa kusahihisha hicho kitendo katika familia ya Mungu. Waliacha hiyo dhambi ikaendelea kwenye familia ya Mungu. Wakakataa kuenenda katika upendo, kumwelekeza huyu ndugu kwamba unachokifanya si kizuri. Kitendo kama hichi kikiwa kanisani, tunarekebisha sawasawa na vile nyaraka zinafundisha. Glory to God. Si nje ya nyaraka. Tunaposema dhambi, dhambi ni chochote kilicho kinyume na neno la Mungu. Chochote tunachokiita hapa dhambi, maana ni chochote ambacho kiko nje, kiko kinyume na neno la Mungu. So anasema mtu atolewe kwa shetani, mwili uadhibiwe. Anasema mwili uadhibiwe. Anasema hivi, number 5, kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe. King James amesemaje?
Deliver such one unto Satan. To deliver such an one unto Satan for the destruction of the flesh by the Spirit.
Anasemaje? Anatumia neno flesh. So hatumii body, si ndio? Kuna tofauti ya body na kuna tofauti ya flesh. Angetumia body angekuwa anazungumza mwili wa damu na nyama. So flesh azungumzii mwili wa damu na nyama. Hallelujah. So anazungumzia flesh for the destruction of the flesh. So sio destruction for his flesh. Destruction for the destruction of the flesh, of the flesh.
Not his. Hallelujah. Glory. So azungumzii destruction ya mwili wake. Of, anasema of the flesh, destruction of the flesh. So kuna kitu kinaitwa flesh, kuna hali fulani ambayo ndio kuna hii hali ambayo inasukuma huyu kijana aweze kufanya vitendo hivi ama hiki kitendo. Haleluya. So azungumzii mwili wa damu na nyama kuweza kuharibiwa. Anazungumzia kile ambacho kinasababisha matendo ya mwili, kile ambacho kinasababisha huyu ndugu aenende katika mwili, kile kinamfanya atembee mwilini. Hicho ndio anazungumzia flesh. Mwili hapa azungumzii mwili kama mwili, bali anazungumzia ile carnality. Anatembea in carnality, anatembea mwilini. Anazungumzia ile dhambi ambayo imetendwa na yule ndugu, yaani kile kitendo, hicho kitendo ndio kinakabidhiwa kwa shetani. Hicho kitendo ndio kinakabidhiwa kwa shetani. Tutajua shetani ni nani. Maana si kila mahali kwenye Biblia neno shetani ni shetani kama yule roho, yule pepo mchafu. Glory to God. Una tafsiri kulingana na muktadha wake, na muktadha wake. So anazungumzia ile dhambi ambayo inatendwa na yule ndugu. Anazungumzia kila ambacho ni kinyume na neno la Mungu. Kila ambacho kiko ndani ya huyu ndugu na kiko kinyume na neno la Mungu. Hicho ndio kinafaa kiwe distracted, kiharibiwe. Haleluya. Ile tabia ya mwilini au tunda la mwilini, hilo ndio anazungumzia, linafaa liharibiwe. Lile tokeo lile ambalo lile linaleta hiyo, linamfanya ndugu atembee mwilini, lile ambalo linaathiri huyu ndugu ndio linafaa liharibiwe. Hicho kiharibiwe, hicho kiondolewe miongoni mwenu, kiadhibiwe hicho. So anapozungumzia siku ya Bwana, maana anasema kuna mahali anasema kwamba ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. So hicho kinachomsababisha huyu ndugu, ile tabia, ile hali inayomfanya anatembea mwilini, hiyo hali muikatae. So anayekataliwa si ndugu, lakini ule mtembeo, ile tabia kinachomsukuma, hicho ndio tutasimama hicho ndio anasema kanisa lisimame kinyume na hicho. Haleluya. So kanisa lisisimame kinyume na mtu, bali ile tabia. Haleluya. Glory to God. Tutaona unasimamaje na tabia mbaya iliyo ndani ya mtu kama huyu anayezungumzwa hapa. Siku ya Bwana manake ni anapozungumzia siku ya Bwana, anazungumzia kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Anaongelea wakati wa thawabu. Thawabu itakapokuwa inatolewa ama inapokelewa. Maana kwenye kiti cha enzi cha Bwana ndio tutapokea thawabu zetu. So anazungumzia siku ya Bwana. Hana maana ndio siku hiyo ndugu huyu anapata wokovu, hapana. Anazungumzia kwamba kama huyu ndugu anaenenda kwa namna hii, siku ya kupata thawabu hatakosa. Atakosa, atakataliwa kwamba, yani kukataliwa maana yake hatakuwa sehemu ya wale ambao watapata thawabu mbele za Bwana kwa kazi walioifanya katika mwili wa Kristo. Haleluya. Maana ameconcentrate, amejimwaka. Ni kama nilikuwa namsikiliza mhubiri akisema hivi, anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa somehow funny. Baadaye mapenzi naye inakuanga njinga njinga tu. Yakobo anaenda anafanya, unajua miaka 7 si kidogo. Unafanya miaka 7 juu ya mwanamke tu. Miaka 7 juu ya mapenzi. Alafu tena akafanyiwa diversion, tena akafanya miaka nyingine 7 juu ya mapenzi. Sasa aliharibu miaka mingapi? 14 juu ya mapenzi. Akasahau vitu vya maana, akasahau mambo ambayo anahitaji kuyafanya. Akapotelea kwa mapenzi. Miaka 7, miaka 7 nyingine juu ya mapenzi tu. So mtu anaweza akapotelea kwa mapenzi mpaka akasahau anafaa msafu Mungu.
Tumikia Bwana. Sasa kijana kama huyu ambaye anafanya kitendo kama hiki hakumbuki kama kuna kumtumikia Bwana. Maana wakati thawabu inaangaliwa ni nini ulifanya katika kanisa la mahali, nini ulifanya katika mwili wa Kristo. Sasa yeye alichukua muda wake kuishia katika mambo ya mwilini, maanake kwenye siku ya Bwana hatapata thawabu. Hallelujah. Glory to God. So ile siku utapatana Yakobo, mwambie wewe ulijaribu pia. Miaka 14 juu ya bibi. Wewe unafikia mwaka 7. Hebu hesabu mwaka wa kwanza. Si ati ameoa. Miaka 7 si kuoa, miaka 7 ndiyo apewe mke. Akapewa yule ambaye hakuwa anataka. Jamaa akasema we, hapa nitavumilia tu, niongezeni miaka nyingine 7. Acha tuende songe mbele.
Hata ni Mungu alikubali, wangekataa. Unajua unaweza fanya na mke akatae.
Na wakatae. Jamaa lakini Labani naye, yani Labani nduku ya mama yako. By the way, naye hakufanya Yakobo vizuri. Alikuwa tu achukue mke ampe Yakobo.
Ukora.
Yaani Labani na yeye jameni, yaani watu wako fani. Huyu ni mtoto ya dada yako.
Unamtesa.
Unamtesa kiasi kama hiki, unampatilishia baadhi na kumtesa mara wakati wa zile mbuzi sijui kusana na nini na nini, tena anapigwa ukora mpaka ikabidi Yakobo aingie supernatural. Sasa afanye vitu vya hali ya juu ndio angalau apate kitu.
Lakini inasemekana
Na nikawa wasichana wangekuwa wengi angechezewa sherehe mpaka azeekee huko.
Bwana.
si ni mila. So mdogo angeenda mbele ya mkubwa. So kuna vile nasema hapo nasema ni kama ilikuwa mila. So mkubwa hawezi.
Kama tu baba anapenda watoto wake, angependa mtoto mkubwa aone mtoto dada yake mdogo ameolewa na yeye amebaki hapo.
Lakini unaona hii ni mchezo alicheza, lakini naye alikuwa hii ni game kali by the way. We unafikiria mwaka mmoja, miwili, mitatu mpaka 7, alafu unapewa sie.
Pay the price.